Zaidi ya watu 40 wamefariki dunia baada ya bwawa la Kijabe kuvunja kingo zake katika eneo la Mahi Mahiu nchini Kenya. Miili zaidi inahofiwa kunasa kwenye matope ambapo shughuli za kuokoa zinaendelea. Mkasa huo umetokea kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kushuhudiwa nchini Kenya. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, amesema zoezi la uokoaji linaendelea huko kaunti ya Nakuru, umbali wa kilomita 200 kutoka jijini Nairobi nchini Kenya. Kufuatia hali hiyo, serikali ya Kenya imeahirisha mpango wa kuzifungua shule zake zote hadi tarehe 6 mwezi ujao. Shule zilitarajiwa kufunguliwa leo Aprili 29. Taarifa hii ni kwa ushirikiano wa mashirika ya kimataifa ya habari.